Safari yetu ya kitalii ilikuwa hivi. Kwanza tulianza na chakula cha asubuhi, tukapata breakfast ya kutosha. Baada ya hapo tukaelekea kwa viongozi kupata neno ama nasaha. Ndipo tulipewa neno la nasaha kutoka kwa viongozi ikiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya SUMSA Ismail Amran. Tukapata neno na baadaye tukaelekea katika gari. Ndipo safari yetu ilianza rasmi ya kuelekea katika vituo mbalimbali vya utalii vilivyopo hapa kisiwani Unguja. Tulitembea na hatimaye tukafika katika kituo cha kwanza. Kituo hicho ni kanisa la Wareno na soko la watumwa. Tulipiga picha na kuchukua video katika mandhari ya nje ya soko la watumwa. Of course ilikuwa na mandhari mzuri sana iliyovutia na wageni mbalimbali tulikutana nao katika mazingira haya. Baada ya hapo tukaanza safari ya kuelekea ndani ya kanisa hilo. Kanisa hili la Wareno lilikuwa na mandhari mzuri sana huko ndani na tulijifunza mengi sana ambayo hatukuyajua kabla. Hakika jifunze for practice, sio theory. Utajua mengi sana. Ndipo tulianza ruti ya kuingia ndani ya kanisa na tukaangalia mandhari ya ndani. Hakika mandhari ya ndani yalikuwa ni mazuri sana. Kila mmoja aliyeingia huku ndani alifurahia na mazingira yake yaliwavutia wengi sana, kwani hata wageni mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti walikuwepo na tulikutana nao katika hatua hii. Baada ya hapo tulitoka na kupiga picha katika kibao cha kumbukumbu ya historia ya watumwa, yani Memory for Slaves, na hatimaye tukatoka kituo hicho na kuelekea maeneo mengine. Hii ilikuwa ni safari ya huku mapangoni. Safari ilikuwa tamu, watu walienjoy katika safari hii. Hakuna ambaye alilia na kutoa manunguniko juu ya safari hii. Tulitumia muda kidogo kufika katika mapango hayo. Tukatembea umbali mrefu sana bila ya kuchoka, kwani ilikuwa ni safari ambayo ni amazing sana. Tukatembea na hatimaye tukafika katika kituo hicho cha pili. Hapo ni mapangoni. Baada ya hapo tulipumzika kama dakika 5 kama sio 6, na baadaye tukaanza kusogea mdogo mdogo kuelekea katika mapango hayo. Kila mmoja alifurahia sana, kwani wengi wao ilikuwa ni mara ya kwanza kutembelea katika mapango hayo. Hivyo tukaanza kutembea mdogo mdogo kuelekea huko mapangoni. Tukaanza kukata msitu ili kulifikia hilo pango. Tukatembea dakika kama 10 kama sio 15. Tulitembea, tukatembea, tukatembea tena sana tu. Baada ya hapo tulifika rasmi hapo mapangoni. Tukachukua video na kuangalia mandhari ya pango hilo. Pango lilikuwa ni kubwa sana tena sana sana sana. Lilikuwa linaonekana likitisha, maana kulikuwa na hali ya giza giza hivi, alafu na maji yaliyotulia pembeni. Watu walichukua video, ambao walipiga picha na kufurahi bwana. Kila aliyekuwa na rafiki yake basi walijumuika na kushare katika kupiga picha na kuchukua video. Hakika safari hii ilikuwa ni tamu sana. Wengi walistaajabu kwani hawakuona kabla toka wamedhaliwa. Pango hili ndio ilikuwa mara yao ya kwanza, baadhi yao, sio wote. Tulitumia kama nusu saa. Baada ya hapo tukaanza kurudi.
ili kuelekea maeneo mengine ama katika kituo kingine cha utalii. Tukaanza kukata huu msitu kutoka hapo pango lilipo hadi kuelekea magari yetu yalipokuwa yamepaki. Tulitembea sana tu kama dakika 15 hivi kutoka pangoni hadi kule magari yalikopaki. Ndipo tulifika na kuanza safari ya kuelekea katika kituo kingine cha utalii. Tukaanza kuzikata kilomita za kutosha kutoka pale mapangoni katika kituo cha pili na kuelekea sehemu ya tatu. Tuliangalia mandhari mbalimbali yaliyozunguka Zanzibar na kugundua kuwa kumbe Zanzibar ina uoto mwingi wa asili. Tukatokea maeneo ya mijini ama maeneo yaliyochangamka na kujifunza mengi. Tulikutana na wengi sana na safari haikuchosha kamwe, kwani ilikuwa ni safari ambayo ni most interesting. Tulikata kilomita za kutosha kutoka mapangoni na kuelekea katika destination point ya tatu. Safari ilikuwa ni tamu sikufichi. Yeah. Baada ya hapo tulifika katika station ya tatu, nako ni Jambiani Beach Resort. Baada ya kufika tulipata na lunch kwanza, tulipata lunch kabla ya mambo mengine kuendelea. Lunch ilikuwa ni ya uhakika na ya kutosha, kwani hakuna ambaye alinung'unika ama alitoa manung'uniko juu ya lunch. Kila mmoja alishiba, alienjoy pia. Baada ya lunch hatimaye tulienda kufanya tour katika bichi ya Jambiani, ama kwa jina lingine tunasema Jambiani Tour Beach Classic Resort. Baada ya hapo tuliondoka na kuanza kurudi kuja katika chuo chetu cha Abrahman Al-Sumait. Hivyo watu walianza kujiongea taratibu na kuelekea katika magari yao na hatimaye kurudi chukwani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa kama hivyo ambavyo nimekusimulia. Mwasilishaji na muandaji wa makala hii ni mimi Sanka D Promoter, akiwa kama afisa habari wa jumuiya ya SUMSA. Usipange kukosa katika tour nyingine itakayokuja hivi punde. SUMSA, together we can change the world vision. Karibuni nyote. Hii ilikuwa ni chini ya usimamizi ya uongozi wa SUMSA ikiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Ismail Amra na katibu akiwa ni Sadam Shaban, na afisa habari ni mimi Sanka D Promoter aka Konde Boy 2001. Hivi ndivyo ilivyokuwa.